Na tayari Suzan Lyimo yeye ndo mwenyekiti mteule wa baraza la wazee CHADEMA BAZECHA, na katibu wake atakuwa ni Helen Kayanza. Kwa hiyo hapa asubuhi hii tayari wanaendelea taratibu, wajumbe wamekuwa na kazi nzito ya kuhakikisha wanampata mwenyekiti wao hapa, na kinachoendelea ni picha taratibu, lakini kwa ajili ya ruhusa maalum hapa nitaomba kidogo kupata kuongea na Bi Suzan Lyimo. Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ulikuwa ni mchakato wa aina gani hadi unaibuka kidedea?
Kwa kweli ulikuwa ni mchakato mgumu, lakini wenye uwazi na haki kabisa. Yaani uchaguzi ulikuwa wa haki, wenye uwazi. Na nasema ulikuwa mgumu kwa sababu kama mnavyojua nilikuwa nagombea au nimegombea na wanaume wanne nikiwa mwanamke peke yangu, lakini vile vile unapogombea na yule incumbent kwa maana ya aliyekuwa mwenyekiti, nayo inakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo nimepambana na nashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa pamoja wamenipatia kura 96 kati ya 138. Kwa hiyo kwa kweli nina ushindi wa asilimia 70. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kipekee nawashukuru sana wajumbe ambao wametoka mikoa yote ya Tanzania na visiwani Zanzibar.
Ushindi wa asilimia 70 tunaweza kusema ni ushindi wa kishindo. Ulibebwa na sera gani ama ulikuwa na mambo gani ambayo umewaeleza wajumbe hadi kushawishika kukuchagua kwa wingi kiasi hiki?
Asante. Kwanza jambo kubwa ni kwamba mimi nilikuwa makamu mwenyekiti, kwa hiyo nimeliendesha hili baraza, lakini kitu kilichonibeba zaidi ninaamini ni sera yangu ambayo kubwa ni swala la wazee na uchumi, kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu wazee wamedhalilika sana. Ukiangalia tuna sera ya wazee ambayo imetungwa toka mwaka 2003. Leo ni takriban miaka 22 bado haijatungiwa sheria. Na ndio sababu unaona wazee wengi wanauawa wakiwa na macho mekundu, lakini umeona kwamba bima ya afya haiwabebi, pension haiwabebi, ukizingatia kwamba Tanzania kama nchi ni muungano wa visiwa vya Zanzibar na Tanganyika, lakini wenzetu wa visiwani wazee wote, hata kama ulikuwa sio mwajiriwa wa serikali unapata pension, hata kama hawa Tanzania pamoja na udogo wa hiyo pension, lakini kitu kitawasaidia kwa sababu wazee wengi kama unavyoona ni watu ambao ni tegemezi, na wamekuwa tegemezi kwa sababu wa mfumo mbaya, lakini kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba nitapaza sauti yangu kuhakikisha kwamba wazee wanapata bima. Najua kwamba nilikuwa bungeni na tulipambana sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na ile bima kwa wote, Universal Health Insurance, lakini bado mchakato wake sio mzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hivi karibuni ile toto bima imerudishwa, lakini tunataka wazee nao wapate bima ambayo itawasaidia, kwa sababu kwa kweli wazee wengi wa nchi hii, kwanza moja, hawakuwa waajiriwa, lakini hata kama ni waajiriwa, ile pension kwa maana ya kikokotoo bado ni kidogo sana.
Ndio, na Bi Suzan Lyimo, tuangalie hapo kwa sababu wewe ulikuwa kwenye safu ya uongozi ambayo imemaliza muda wake, na mambo gani ambayo yalikuwa mezani hayajafanyiwa kazi, lakini pengine wewe unasema haya lazima tuyaendeleze na tuendelee nayo, na pengine kwa mkakati mpya na madhubuti?
Ya kubwa ambalo kwetu ilikuwa ni changamoto ni swala zima la mwongozo na kanuni, kwamba ukiangalia mwongozo wa baraza letu ule muundo wake kidogo unaleta changamoto ya utekelezaji wa majukumu, kwa sababu kwa baraza mengine au kwa chama chenyewe unakuta kwamba kuna kitu kinaitwa secretariat. Kwa kwetu kama baraza hatuna secretariat, na kwa maana hiyo vikao vinakuwa ni ngumu kukutana, lakini pia tulikuwa hatuna wataalamu wa kuweza kutushauri kama ilivyo kwenye chama na ilivyo labda kwenye mabaraza haya mengine mawili. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ninaenda kulifanya ni kuhakikisha kwamba baraza letu linakuwa na mageuzi makubwa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na secretariat lakini kubwa zaidi ni kwamba, au ugumu ambao tunauona ni kwamba mabadiliko yote ya kanuni hata kama ni ya baraza, sisi tunatoa mapendekezo, lakini baraza kuu la chama ndio linaloenda kuyapitisha au kuyaridhia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaamini kwamba sisi tutapeleka mapendekezo, lakini pia kwa kuwa sasa nakuwa mjumbe wa kamati kuu, maana yake ni kwamba tutahakikisha kwamba haya mambo yanafanyiwa kazi kwa haraka zaidi.
Ndio. Na Bi Suzan, katika safu yako ya uongozi wengine ni akina nani ama nafasi gani nyingine zilikuwa zinagombewa kwa siku ya leo?
Kama ninavyosema ni kwamba baraza letu au chama chetu kinafanya mkutano wa uchaguzi katika mabaraza ndani ya miaka 5.
Kwa hiyo ni safu nzima mpya sasa, kwa maana ya kuanzia wajumbe wa mkutano mkuu kwenda wajumbe wa baraza kuu kutoka baraza la wazee kwenda kwenye chama, lakini vile vile kuna manaibu, mmoja wa Zanzibar na mmoja wa bara, lakini vile vile tuna katibu mkuu ambaye ni ndugu yangu mdogo wangu hapa Helen Kayanza, lakini na manaibu wawili wote ni wanaume kutoka Zanzibar na kutoka bara, lakini vile vile tuna makamu kutoka Zanzibar na kutoka bara ambao wote ni wanaume na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ukiona ni kwamba ni uongozi kwa ujumla wake, yani ndio tunaanza sasa utekelezaji.
Ndio. Tunataraji kuwa na uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Ni kwa namna gani wewe mwenyekiti wa BAZECHA utasimama ama kusaidia chama chenu katika uchaguzi ujao, pengine katika masuala ya ajenda, lakini wazee, kushawishi wazee na vitu kama hivyo?
Hili jambo tulilianza mapema na kumbuka kila tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya wazee duniani. Na mwaka jana tulifanyia hili, mwaka juzi sasa tulilifanyia Zanzibar, na azimio lilikuwa kwamba kwa kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tukitambua kwamba wazee ndio wenye umiliki wa makazi tofauti na nyinyi vijana ambao mnahamahama kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo tunaamini hawa wazee watakuwa chachu kwa sababu wana makazi ya kudumu. Hawa ndio watakuwa kama walezi, lakini tumeambia wazee, na uzuri wa lifespan ya Tanzania na nchi nyingi duniani imepanda. Zamani mzee wa miaka lifespan ilikuwa miaka 50. Sasa hivi watu wanaenda mpaka miaka 80. Kwa hiyo ukiangalia hapa wazee unawaona hao, unaona ni vijana, lakini wana takriban miaka 50 mpaka 51 mpaka 80. Kwa hiyo bado wana nguvu zao, wametoka mikoani wamefika hapa. Kwa hiyo kwa hilo ni kwamba tunaendelea kuwashawishi, kuhamasisha, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye ule muundo sisi kama baraza hatuna wenezi. Kwa hiyo tunaenda kuweka wenezi ili nao hawa wazee kwa sababu unajua kazi yetu kubwa ni kushauri na kutatua migogoro, lakini sasa tunaenda mbele zaidi kutokana na mabadiliko yanayokwenda, kwa sababu wazee wengi sasa wanaonekana ni vijana na wana nguvu, nao wanaweza kwenda kushawishi ili waweze kushiriki kikamilifu katika siasa za nchi, hasa uchaguzi unaokuja.
Asante Bi Suzan Lyimo, na hongera sana.
Nashukuru sana. Amen.
Asante.